Kulikuwa na hali isiyo ya kawaida katikati ya jiji la Nairobi wakati kundi la wanaharakati lilipojitokeza barabarani kupinga mpango wa serikali wa kuanzisha kituo cha karantini ya ugonjwa wa Ebola kwa raia wa Marekani nchini Kenya. Kilichovutia zaidi macho ya wananchi na vyombo vya habari ni jeneza walilokuwa wamelibeba waandamanaji hao, ikiwa limeandikwa kwa herufi kubwa neno Ebola. Jeneza hilo lilikuwa na ishara ya ujumbe ambao walitaka kuufikisha kwa serikali, wakielezea hofu yao kuhusiana na uwezekano wa kuanzishwa kwa kituo hicho nchini humo. Msafara huo ulikuwa umepita katika baadhi ya mitaa ya jiji kabla ya kuelekea katika ofisi za Wizara ya Afya, huku waandamanaji wakitoa wito kwa serikali kusitisha mpango huo, ambapo walisema wanahitaji maelezo ya wazi kuhusu sababu za Kenya kutajwa kama sehemu ya wahifadhi au kuwa karantini watu wanaohusishwa na ugonjwa huo ambao ni hatari na umekuwa gumzo kwa kipindi cha hivi karibuni. Kadri maandamano yalivyoendelea, wananchi wengi wameonekana kusimama kando ya barabara kushuhudia tukio hilo, huku wengine pia wakirekodi matukio kwa simu zao. Na tukio hilo limezua mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii, ambapo baadhi ya watu wamekuwa wakiunga mkono maandamano hayo, huku wengine pia wakitaka mamlaka za afya kutoa ufafanuzi wa kina. Wakati mjadala huo ukiendelea, mahakama pia nchini Kenya imechukua hatua ya kutoa amri ya muda ya kuzuia kuingia nchini kwa raia wa kigeni ambao wameambukizwa Ebola hadi kesi iliyofunguliwa kuhusu swala hilo itakaposikilizwa na kutolewa uamuzi wake. Na hatua hiyo pia mahakama imeonekana kuongeza pia uzito wa mjadala ambao unaendelea nchini humo, huku pia macho ya wengi yakielekezwa kwenye uamuzi wa mwisho ambao unaweza kuathiri mustakabali wa mpango huo na mwelekeo wa sera za afya nchini Kenya. Na mpaka sasa hivi swala hilo pia limeendelea kuwa gumzo kubwa, likiwaacha wananchi wengi wakisubiri kwa hamu kujua hatima ya mpango huo ambao una utata. Maoni yako na mtazamo wako ni upi? Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.